Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla nitamatishe hii kanda, naomba tu ukaweze kunifuatilia, maana naileta hii kanda chini ya dakika 10. Vile mnajua, Rais William Ruto ataanzisha ziara rasmi ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya kuanzia juma lijalo. Kabla ya ziara hiyo, Ikulu ya Kenya imeweza kupomolewa. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia imepomolewa kivipi na ni kwa nini. Naomba niweke kanda hewani ili tusikize, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niweke kanda ya Rigathi Gachagua, kwa sababu leo siku ya Jumamosi alikuwa katika eneo la Naivasha, aliweza kupomoa ikulu ya Kenya kwa kuzungumza matamshi makali na madai makali kabla ya ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya. Naomba kumuweka hewani ili tusikize, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niweke hiyo kanda, naomba unikabidhi ama unipee a like katika kanda hii tunapoendelea kusonga mbele. Na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Tusikize Rigathi Gachagua hii leo.
Kwa hivyo mimi niseme tufanyie wananchi kazi na tuache uongo. Kwa sababu ile shida imeharibu hii serikali ya William Ruto ni mambo ya nini? Ni waongo sio waongo? Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye. Sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi. Si ndio? Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko, anakuja kusema ukweli ama uongo? Si mnajua? Lakini tumesema msijali, pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe, mkule. Lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani. Na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya shalo kulipe na hiyo pesa.
Ayo mwana minto.
Endo.
Biyole.
Biande.
Ngachi dakika isano chokangwakire nsoke kurwa sende.
Sawa.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Amesema ama amepomoa ikulu ya Kenya kwa kusema ya kwamba ziara ya rais katika eneo la Mlima Kenya juma lijalo itakuwa ziara, anadai kuwa ziara ya uongo na kutoa ahadi ambazo haziwezi kutimizwa. Ni madai yake, sio yangu. Pia amepomoa ikulu ya Kenya na kusema ya kwamba kuna pesa itabebwa na magunia sijui anatoa hizo zote wapi, lakini hivyo ndivyo amezungumza. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context kwa matamshi ya Rigathi Gachagua. Tunajiuliza, mbona Gachagua anaendelea kumvamia Ruto kwa kuyatumia matamshi makali ya kisiasa? Number 1, Gachagua ako na nia moja ya kulipiza kisasi. Kwa nini nasema hivyo? Katika uchaguzi uliopita mwaka 2022, Rigathi Gachagua aliweza kuchaguliwa na wananchi wa Kenya wakiwa na Rais William Ruto katika tikiti moja ya UDA, na wakatangazwa na tume ya uchaguzi humu nchini IEBC kuwa washindi. Lakini baada ya miaka miwili Gachagua akafukuzwa serikalini kupitia impeachment, jambo ambalo Gachagua anasema ni usaliti mkubwa kwa sababu aliweza kuchaguliwa. Sasa Gachagua is on a mission to make sure is going to revenge against William Ruto kwa uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kwa hivyo anataka kulipiza kisasi kwa kuhakikisha kwamba Ruto hachaguliwi kwa mara nyingine 2027. Ndio maana anaendelea kuhakikisha kwamba amezungumza yote, ametoa madai yote ili Ruto asichaguliwe kulingana na vile anazungumza. Number 2, mbona Rigathi Gachagua anaendelea kumvamia Rais William Ruto kisiasa? To build himself politically. Yaani Gachagua ako na nia nyingine ya kuendelea kujijenga kisiasa. Ndio maana ametangaza kwamba mwezi wa 5 atakuwa na uzinduzi wa chama cha kisiasa. Na kufanikisha haya yote lazima azidi kujijenga kisiasa kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027, ili wanasiasa kutumia chama hicho ambacho anaenda kuzindua mwezi wa 5 kukiwania wakitumia chama hicho mpya ambacho kitazinduliwa. Wala ambao watawania viti mbalimbali, sijui mwakilishi wa kina mama, mwakilishi wa wodi, mbunge, gavana, seneta, hata urais. Yeye mwenyewe alikwisha kutuelezea hivyo wakati alikuwa katika eneo lile la Kajiado wiki hii. Tusikize wakati huo alisema nini kuhusiana na kufanya uzinduzi wa chama kipya cha kisiasa.
Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama. Na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado.
Umesikia vile alitueleza kwa kusema ya kwamba atafanya uzinduzi wa chama kipya cha kisiasa. Nauliza swali kabla nitamatishe. Je, ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya kuanzia juma lijalo itakuwa ziara ya maendeleo ama itakuwa ziara ya kutoa ahadi ambazo haziwezi kutimizwa vile Gachagua anasema? Utaniandikia katika sehemu ya maoni na tutakuwa tunapitia na kujua ni kipi ambacho nyinyi wenyewe mmekuwa na mtazamo ili kuelewa mambo kwa kina. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikuwa katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, I'm requesting you to give us a like on this video clip, and let's meet in the next video. Bye bye for now. Be blessed.